Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla hatujaanza kuelezea mutadhamminati alkhutba, mambo ambayo kwamba yamekusanywa ndani ya khutba tutakao kuizungumzia, kwanza tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atutakabalie haya tutakayokuyafanya. Kadhalika tuwaombee waliokuwa wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie katika madeni yao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Na wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya sisi leo kuja mahala kama hapa, mji kama huu wa Kitui, tukahudhuria kuswali Ijumaa ndani ya Ramadhani na ndugu zetu wa Kitui, na wao Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, awahifadhie kazi zao, awahifadhie familia yao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ni kuzungumzia alquwwatu lillah, kaifa natakawa billah, kutafuta nguvu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa maana nyingine kujua kuwa nguvu hakuna ila ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona katika dini yetu tuambiwa siku zote la haula wala quwata, yani anayefanya ibada illa billah, anayefanya maasiya illa billah. Tofauti ni kwamba huyu amepata taufiki ya Mwenyezi Mungu na huyu ameikosa taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuna chenye kuwa illa billah. Lakini vipi tutaishi illa billah? Vipi tutaelewa kwamba hakuna cha kufanyika illa billah? Maana leo utakuta baadhi ya watu watakuja wakwambie watu fulani washirikina, hushirikisha, lakini ukimtamali na kumtunda yeye ni namba 1 katika kushirikina, katika kule kushirikisha. Mambo yake yote hayana mategemezi ya illa billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lihikmatin baligha, hikma anayoitambua yeye mwenyewe, ameumba viumbe tofauti tofauti, lakini hawa viumbe wote hakuona kiumbe peke yake ambaye kwamba ataka kumpa swala au kwa mafhumi mapana hizi nguzo tano za Uislamu. Baadhi ya wanazuoni watuambia maksudiwa ya sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu ni swala, hizi nyingine ni kukamilisha yaliyomo ndani ya swala, lakini asli ni swala. Wengine waweza kuuliza hija ina fungamano gani na swala? Fungamano lake kwamba wewe ndio ukaswali mahala ambako kwamba ndio mahala pa kwanza kulofaradhiwa swala. Ingawa yule awezaye kwenda kuswali ile sehemu ambayo kwamba ya kwanza ilifaradhiwa swala, basi ni lazima aende naye akaswali. Lengo pia Lengo la hija ni kwa ajili upande kuswali sehemu ambayo kwamba mwanzo ndipo ulipofaradhiwa swala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameumba viumbe na akajua katika lengo na makusudiwa ni hawa viumbe waweze kufikia kuniabudu mimi, na katika ibada ambayo kwamba yeye ameichagua ndio ibada muhimu ni swala, akaiaridhia ile swala, akaionyesha, kaita vile viumbe vyake wote, njoni. Viumbe vikaja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, mimi nina amana hii, nataka mmoja wenu aibebe. Walillahi almathalul a'la, ni mfano tu. Ni kama pale kiongozi anapoita wafanyikazi wake katika kampuni au katika serikali akasema, bwana, kuna department moja hii mpya, tunatafuta waziri wake, nani katika nyinyi ataisimamia? Yaani anawakhiarisha. Sasa mwenye akili ni yule ambaye kwamba ataielewa ile department kwa kila pambizo zake, ili akiikubali ajue anaikubali kwa misingi gani, na ili akiikataa ajue ataikataa kwa misingi gani. Sio ndio kwambia mbona umeikubali, usema wacha nijaribu. Wewe utajaribu vipi bwana? Hii ndio department mpya ndio imewekwa sasa. Kwa hiyo yatakiwa ufaulu ndani yake, haitakiwi mtezo, haitakiwi dhihaka. Sasa viumbe wote wakaangalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani, katika Suratul Ahzab, inna aradna al-amanata, ibada. Makusudio ya amana hapa ni ibada, ala samawati wal ard, mbingu na ardhi, na kilioko mbinguni na ardhini, hakuna kilobakishwa. Mbingu na walioko mbinguni, ardhi na walioko ardhini. Mpaka Mwenyezi Mungu akataka kutujulisha kwamba hakuna kilobakia, waljibal, ala samawati wal ardhi waljibali. Maanake msifikirie kwamba ardhini kwamba labda ilikuwa ni binadamu peke yake. Hakubakishwa chenye kuulizwa, hata majabali. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi, majabali zote zikakataa kubeba. Wa ashfaqna minha, zikasikitika, zikafanya kite, yani mzigo bana utakuwa mzito kwetu sisi, mzigo hatutauweza sisi, mzigo hautobebeka kwetu sisi. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akasema niatie mimi, mimi nitaubeba. Sasa kuanzia siku hiyo alipoubeba mwanadamu hii amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu na yeye akampa mukawimatiha, vitu vya kuweza kupelekesha hii amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kumfananisha na kitu chochote, kwa sababu yeye hafanani na kitu chochote, lakini waweza kupigia mifano ya kuweza kumfahamisha mtu vipi mipangilio ya Mwenyezi Mungu, ingawa haifanani, lakini ni mfano wa kuweza kukaribia kumfananisha ili apate kuelewa kile kinachoelezewa. Hatutokuhesabu wewe kwamba wastahiki kuwa ni kiongozi, wastahiki kuwa anza mwanzo mpaka mwisho, wakati unapochukua jukumu kumpa mtu ambaye kwamba wamuona hana mukawimati ya kuweza kuliendesha lile jukumu. Kwa mfano, kuna jukumu lahitaji mtu kutembelea kila sehemu, na sehemu yenyewe yahitajia utembeleaji wa kutumia miguu, wewe ndio umpe jukumu hilo kiwete.
Kuna jukumu la kusimamia utengezaji wa barabara au kufuatiliaji wa ubora wa barabara. Wewe ndio mpe mtu hajawahi kusafiri kwa barabarani, takwambia umekhini, kwambia wewe mwenye kutoa kosa ni lako wewe, kosa si ya ule mwenye kupewa ile kazi. Jukumu la kusimamia bei ya vyakula, wewe ndio mpe mtu hajajaliwa kununua, yeye waletewa tu, hajui ukisikia chakula kimepanda maana yake nini, hajui ukisikia chakula kimeteremka maana yake nini. Hatakwambia kosa na yule aliopewa lile jukumu. Kosa ni wewe uliochukua ili jukumu ukampa. Jukumu la mtu kuwa yeye ni msimamizi wa walimu na yeye mwenyewe hataka kusoma, system ya usomaji haijui, wacha system ya kusomesha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni Allah, hakuna jukumu tulopewa sisi ila alitupa uwezo wa kulitekeleza lile jukumu kwa namna itakiwavyo. Ni mimi tu sitekelezi, lakini siwezi kusema mzee bwana nipa mimi jukumu la kusimamia shamba na anijua mimi na mashamba. Mzee alimchagua mtu ambaye kwamba yeye amuona yuwavutikiwa na mambo ya mashamba, amemwona huyu avutikiwa na mambo ya magari akampa usimamizi wa mambo ya magari, amemwona huyu avutikiwa na mambo ya majumba akampa usimamizi wa majumba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa akili ya kuweza kufahamu, ya kuweza kutambua, ya kuweza kuelewa, akatupa na nafsi ya kuweza kubeba, ya kuweza kustahamili, ya kuweza kuvumilia, akatupa na muongozo, manhaj, syllabus, au kwa lugha ya kisasa kanuni, institution, sharia, katiba akatupa. Mimi nitaka namna hii. Hakutuacha tu nendeni vile mutakavyo, akatuwekea. Na sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye umma peke yetu tulopewa mtume ambaye kwamba mitume yote walikuwa wana miujiza, lakini miujiza yao ni kitu kando na katiba yao ni kitu kando. Hakuna mtume hata mmoja alikuwa na miujiza na katiba wakati huo huo, hii miujiza na hii katiba. Ukija kwa Nabii Allah Isa utaona ana kitabu chake pembeni na miujiza yake ya wasoona waone, walokufa wainuke. Ile ni miujiza na hii katiba. Ukija Nabii Allah Musa ana miujiza ya fimbo, lakini ana Taurati. Ukija Daudi ana miujiza mingine, lakini ana Zaburi. Basi namna hiyo kila mitume ila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miujiza ni ile ile Qur'ani na katiba ni hiyo hiyo Qur'ani. Pengine kwa faida, kwa nini ikawa miujiza yetu sisi ni Qur'ani? Kwa sababu huu umma huu ni umma wa kusoma, umma wa kufumbua, umma wa teknolojia. Kwa hiyo wewe utakapokuja ukataka kuchallenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uvumbuzi wake na uvumbuzi wako kwamba wewe umevumbua, Mwenyezi Mungu atakuchallenge kwamba angalia katika Qur'ani hilo nimeshawahi kulishiria kitambo mimi kabla miaka 1400 tayari. Na wale waliokuwa zama zile walikuwa ni mahodari wa upangiliaji wa maneno, mahodari wa ufasaha wa mazungumzo. Wakaletewa Qur'ani wakaambia, hebu zungumzeni kama hii. Kama nyinyi kweli mahodari kuzungumza, hebu tuleteeni na nyinyi mazungumzo ambayo kwamba yatakuwa yamepangilika, yafahamika, hayana kasoro kama namna ilivyo Qur'ani. Qur'ani kwa mipangilio haijatokea. Hujawezi kupata ukasema harufu hii kama badali yake kungekuwa na harufu fulani kwa harufu.
Kila harufu katika Qur'ani ni miujiza, bali ni zaidi, ni kitu taajiz, yamshinda mtu kuelewa vipi ikawa vipi ikawa vipi ikawa hivi. Ubidi sasa ubakie kwamba kalamullah ni maneno ya Mwenyezi Mungu yako juu na ni makubwa kushinda fahamu za mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wanadamu hakutupa tu hii amana kuibeba, ila alitupa na nguvu ya kuibebea, na nguvu ya kuweza kuitumia, na nguvu ya kuweza kuifanyia kazi. Ni mwanadamu mwenyewe tu hakutaka. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu akatwambia katika Qur'ani, man shaa falyumin, manake ni wewe mwenyewe, lakini uweza wa kuamini unao. Wa man shaa falyakfur, na ambaye hataki akatae ni kwa yeye mwenyewe amekataa, lakini asiseme nilikuwa siwezi mimi kusilimu, nilikuwa siwezi kumwabudu Mungu, nilikuwa siwezi kufanya ibada. La, wewe ndio hukutaka, wewe ndio hukukubali. Na ndio aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia inna hadainahu sabila, manake sisi tayari tushamtayarisha mwanadamu kuweza kufanya yale ni yatakayo, lilobakia imma shakiran wa imma bas. Ni kama wewe usemapo chakula mmeshamwekea, kazi kwake, akitaka ale, asipotaka, lakini mimi chakula nishamwekea, na uwezo wa kula wajua aweza. Sasa wewe umeambiwa mgonjwa yuko kitandani ameparalyze, kaambia bwana nenda kamlishe, ukachukua chakula kwenda kumwekea pembeni, kisha ukaja vipi, nishamwekea chakula. Hapo tutakwambia la, kwa sababu yule uliambiwa, hukuambiwa mpelekee chakula, umeambiwa nenda kafanya nini, kamlishe, kwa sababu hana uwezo wa kufanya nini, wa kula. Lakini hakuna mwanadamu hana uwezo wa kuamini, ni yeye tu hataki kuamini. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu, angalia Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu. Manake lau ungekuwa kuna kiumbe ana pawa ya Mwenyezi Mungu, sijui hangebakia dunia. Kwa kuwa yeye ataka watu wote wamwabudu, lakini akakwambia la ikraha fi din, simlazimishi fi din. Na hakuna yoyote anayedai kwamba ana dini yoyote atakataa kwamba hakuna kitu muhimu katika maisha yake yeye anaoishi kama dini. Wa dini yoyote, we mchukue mtu yoyote anaye muhimu anakubali dini. Manake wengi katika ulimwengu wa sasa hakubali hata kama kuna dini, lakini we chukua mtu hata kama yuabudu tamata, bora yeye ana dini, muulize wewe katika maisha yako kitu muhimu nini, atakwambia dini. Sasa wewe ikiwa kitu muhimu ni dini, kwa nini wewe kwenye dini yako umelazimishwa uwalazimishe watu lazima wawe kwenye dini yako? Atakwambia no. Mbona walazimisha watu katika vitu vingine? Ikiwa hii dini ni kitu muhimu, ndiyo mfumo kamili wa maisha yako wewe mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu akwambia la, usimlazimishe mtu, muache yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe uwezo ashapewa wa kukubali, wa kukataa, na mwisho mimi ndo nitakwenda kumuhesabu. Wewe niachie mimi, wewe si kazi yako kumlazimisha. Vipi utaweza kwenda kumlazimisha mtu na kitu ambacho kwamba sio muhimu katika maisha yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa huyu mwanadamu kitu kinaitwa matamaniwa. Anaweza kutamani, anaweza kuchukia. Kadhalika akatupa kitu ambacho kwamba chaitwa huria, freedom. Angeweza Mwenyezi Mungu kama vile vitu vingine vinavyotengezwa, utaona mathalan hizi feni hapa, kuna hizi feni za ukuta hizi zishasetiwa, iende huku iende huku, haiwezi kusema ah, mmechoka sasa, ngojea mpumzike, mimi sasa hapa sendi huku sendi huku. Ah, Itakwenda kuanzia asubuhi mpaka alasiri, madamu utozima we enda huku, ikirudi huku, pangine yahisi moto mawili, nenda au lepuka. Lakini ati kidogo salilu dakika 5 tupumzike, haiwezekani, haiwezekani. Khalas, ni majbur, ishalazimishwa, ishakuwa program. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametupa uhuru. Wewe wataka kufika katika level gani katika hii kazi nilokupa? Leo kila mmoja kazini amewekewa limit. Sisi ni limited. We kazi yako yaanza hapa yafikia hapa, hapa usiingilie, si pako, na ukiingilia utakuta wewe pap umenyamazishwa. Kwa sababu gani? Umeenda mahala sio pako. Kwenye ibada Mwenyezi Mungu la ametupa free. Wataka kuwa wali mkubwa ndo, wataka kuwa si wali kabisa, shauri yako. Lakini usije ukalalamika ukasema uliwapa kina fulani. Nyinyi nimewafungulia milango nyote, chukueni kwa kadri mutakayo. Ni mfano, mtu amewaita kwenye godown, aambia bwana, sikizeni, hapo ndani kuna chakula, kila mmoja achukue. Au kama ile yatokeao hapa, kuta lori limeanguka la unga, jamaa kila mmoja, kuna watu hubeba hata hawezi, tayari ende taratibu, lakini ajua ameshabeba. Kila mmoja hubeba kwa kadiri ya nini? Nguvu yake. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotupa katika kumtii yeye. Wewe wataka kumtii Mola wako kwa kiasi gani? Fanya. Wewe wataka kumwabudu Mola wako kwa kiasi gani? Abudu. Wewe wataka kumtegemea Mola wako kwa kiasi gani? Mtegemee. Haimaanishi yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo kwamba yeye amepewa nafasi kubwa zaidi na Mungu, wewe hukupewa. La, ni wewe hukuitaka kuwa na nafasi kama ile, lakini nafasi nyote mumepewa unlimited. Kujiwekea limit ni mimi na wewe tujiwekea. Hakujawahi kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuna kina fulani hawawezi kuwa mawalii, kina fulani hawawezi kuwa waja wema, hakuna wahi. Na ndio ukaona ni sehemu peke yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kila aina ya makabila mawalii, lakini kuna nchi hakujawahi kuanzia ile nchi ijulikane mpaka sasa kutawala ila kabila moja au ila kabila mawili basi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu huwezi kusema ai, dini ya Mungu nayo ina ubaguzi, mawalii kina fulani tu. Ukija Kitui utakuta wako mawalii, ukienda utoke nenda mji mwingine, nenda Sagana, sijui nenda Western, nenda Nyanza, sijui nenda wapi, nenda visiwani, kila sehemu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachagui ila atakaye, hachagui ila atakaye. Yaani ametupa uhuru, wataka mimi nikuchague? Haya. Sasa zile specification mimi nimekupa, tunazo sisi uwezo wa kutamani, uwezo wa kukataa, uwezo wa kupenda, uwezo wa kuchukia. Hajatupa mzigo tukasema lakini mimi natamani nifanye itakiwavyo, lakini kitu kinishindacho ni kitu fulani. Haiwezekani. Ni wewe umekubali kushindwa, lakini asli wewe hushindwi na hili. Atokee mmoja aseme mimi nataka sana na mimi niwe wali min auliya illah, nashikamana na ibada, simkosei Mwenyezi Mungu, simtegemei aso kwa Mwenyezi Mungu, simkumweka mbele ila ni Mwenyezi Mungu, lakini siwezi kufanya hili, natamani kufanya hilo. Amwambia hujatamani, kwa sababu yeye ndo amesema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ikiwa leo wewe wataka kuja Kitui na huijui Kitui na hujawahi kwenda Kitui, waweza kuingia kwenye Google Map ikakupeleka paka wapi? Kitui. Bwana, mimi nataka kuja huko sikujui, mimi nakutumia location na location itakuleta paka pale. Hii ya mwanadamu ya kuleta paka pale, je, ya Mungu? Unajua hivi vitu kama nilivyowaambia, Havijaletwa ila ni kututia sisi imani, ila ni kuweza kutupigia sisi mifano. Ingekuwa kazi leo kupigiana mifano, haya mimi nitakwenda kwa Mungu, nitakwenda kwenda vipi? Mwambie ya Rabbi, nipe location uangalie. Na subhanallah, hakuna location utakayokutumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila itakupeleka bila kupata pancha, bila kugonga, bila kupanda bumps, bila fuata smooth barabara. Lakini kuwa mkweli katika kufuata, sio seme wacha nijaribu. Jaribu ni kutoka hapa kwenda Nairobi, lakini ukiamua kwenda kwa Mungu haitaki kujaribu. Kwa Mungu yataka kuamini. Ndio haya, ndio Mwenyezi Mungu akasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yani lazima yeye ameshachukua ahadi, ni ahadi, sisi tutawaongoza njia yetu. Ndugu zangu, tawzi'u alhududhi fi dunya tawzi'u bala'in. Hivi vyeo vya kidunia vilivyogawanywa sio tawzi'u ata'in. Mtu hupewa kitu pamoja katika mambo mawili, ima ni kukutest kuangalia utakuwa vipi kile nikupacho, au ni zawadi kwamba umefaulu. Ima test na kufanyia, au ni zawadi wewe umefaulu, haya tukua. Sasa kichochote tuliopewa katika dunia haijakuwa haiwi ni zawadi, ni mtihani. Hata ucha Mungu ni mtihani. Vipi utadumu nao? Yule mcha Mungu alopewa ucha Mungu bado yuko kwenye mtihani. Je, atadumu kwa ucha Mungu? Unaweza ukapewa ucha Mungu wewe ukauchezea. Mwenyezi Mungu ametupa sisi vitu vingi sana. Kwa nini? Yeye ana hikma yake, tena hikma ambayo kwamba baligha, hikma hali ya juu sana, ni nadira mimi na wewe kuweza kuifahamu, kwa sababu ukiangalia kuna waja Mwenyezi Mungu amewajalia very strong, very powerful. Kuna na waja Mungu amewajalia ni madhaifu. Kuna waja Mwenyezi Mungu amewajalia matajiri sana, matajiri wa katikati, maskini, maskini sana. Kuna waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wazuri. Kuna waja Mwenyezi Mungu amewajalia wabaya. Chukulia wewe ule uzuri, uzuri wa sura, uzuri wa matendo, uzuri wa tangamano, na chukulia na wewe ule ubaya, ubaya wa sura. Manake ubaya wa sura ni mimi na wewe ndio twaupanga, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kibaya kwa sura. Sasa Mwenyezi Mungu asemaje? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani, lakini mimi na wewe ndio twaupanga, kwa Mungu hakuna alopangwa. Na ndio ajabu ya katika ajabu katika ajaibillah ni kwa wewe ukiona chon kibaya mwenzako akiona kizuri. Hakuna mzuri kwa wote. Wewe waweza mathalan mweza mkatukuliwa ndugu wawili, naambia bwana, mwataka twende mkaoe kwa kazani, kwa ami yenu, na yeye yule ami yenu ana mabinti wawili, wasichana wawili, twendeni mkaoe, twende mkachague, taingia wewe, angalia, chagua, au wapewe picha. Wewe shika picha, wewe shika picha, wewe tia tick pale utakapo na tia X pale usipotaka, kisha nipe mimi picha ile ile uliompa huyu na wasichana wawili ukampa na huyu. Yule mmoja akatagua, katia tick pale apendapo, katia tick. Utapata ajabu na huku tukatoka wale wasichana tukawapa picha, bwana, kuna hawa wataka kuja kuwaposa, wewe ungetamani upi katika hawa? Tia tick. Henda huyu akachagua huku na huyu akachagua huku, na wale wanawake akachagua kinyume. Huyu sio amechaguliwa na huyu, huyu mwanamke akamchagua huyu, na huyu amemchagua huyu. Ule mimi alikuwa simtaki msichana, yeye ndo alitaka mimi.
Ikabaki sasa, lakini tukawapa first priority, tukawapa hawa vulana. Ikawa ule msichana kila akikaa, mimi nilikuwa nataka ule Sheikh Izudin, na yule naye ataka huyu mwingine. Subhanallah. Kwa nini? Nionavyo mimi sivyo anavyo yeye. Mimi sikumchagua, lakini yeye alikuwa atamani mimi nimchague yeye, lakini mimi namuona yeye hanifai, mimi si mzuri kwangu, na yeye aona mimi ndio ni mzuri kwake. Subhanallah. Sasa uzuri na ubaya kwa Mungu hakuna wa sura, ni kwetu sisi ndio huko. Kwa Mungu ulioko, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ni upi huyo karim? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka au fa'addalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Subhanallah, subhanallah. Ndio sisi tukimtaja mwanadamu husema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wajua hayawani hawana kuchagua, asimamao tego. Hujaona ng'ombe akaja akachagua. Ukimwona ng'ombe ametaka, ng'ombe dume ametaka kufanya starehe na ng'ombe mwanamke hakufanya naye, akaenda kwa mwingine, si maana amemchukia, amepata kisaini ya kumuonesha kwamba huyu hastahiki kwa sasa kustarehe naye basi. Lakini hata Henry akachagua kanena, ng'ombe huyu hapendi ng'ombe weusi. Haitokei hiyo. Kuwa na rangi utakayo, yeye hatambui. Yeye muhimu ni kukidhi yale matamanio. Lakini tukapewa sisi binadamu hisia kama hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu alioweza kutupa ni kutambua na kuelewa. Kadhalika tukiwa tukubaliana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa vitu tofauti tofauti, twatofautiana, hatuko kwenye level moja. Hakuna binadamu wako level moja katika mambo. Twatofautiana. Kwa nini tutofautiane? Kwa sababu tutatofautiana kule namna sisi kumtegemea kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wao kila jambo lao wamtegemeze Mwenyezi Mungu. Kuna watu baadhi ya mambo hawana mategemeo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu hakupi mtihani. Nafikiri labda tufafanue kilima cha mtihani. Wajua sisi Waswahili tukisema fulani amepata mitihani, maana yake amepata shida, amepata matatizo, si ndio? Tukua ule mtihani wa skuli. Mtihani hapa kusudia maana ya testi ya skuli. Kwani skuli ukiambiwa kesho ni mtihani, maana yake kesho ni shida? Kesho utakwenda kuulizwa yale uliofanya nini, uliyosoma. Tuko hapa mtihani wa skuli. Ingawa watoto wengi wanaofeli skuli, kinachowafelisha ni kuogopa lile jina la mtihani. Mtihani bwana, mtihani wa standard 4, sijui mtihani wa form 4. Sasa mtihani wa form 4 unaenda kuulizwa usoyasoma, si ulisomeshwa? Sasa ulikubebeshano lipe? Sasa mtihani tunaozungumza sisi hapa sio mtihani kwa maana ya Kiswahili. Maanake Kiswahili ukwambia Mungu amempa mitihani, maanake Mungu amempa matatizo. Na ukweli hakuna katika sisi ila twaishi kwenye mitihani. Lakini si mitihani kwa maana matatizo, ni mitihani kwamba wewe kama nani? Kijana, una mtihani namna gani utaweza kuwasikiliza wazee wako. Wewe kama nani? Baba, una mtihani namna gani, vipi utaweza kuwalea watoto wako. Wewe kama nani? Mume, una mtihani namna gani utaweza kuperform kwa mke wako. Sasa si mtihani wa matatizo, ni mtihani kuwa ni somo umesomeshwa, vipi utaweza kwenda kulifanyia mtihani. Lakini mtihani wa Mwenyezi Mungu na mtihani wa binadamu watafautiana hapa.
Skuli utakwenda kufanyiwa mtihani wa masomo, uliyafahamu hukuyafahamu, shauri yako. Si ulisomeshwa? Mwalimu atakwambia si ulisomeshwa? Lakini sikufahamu hata moja. Huo ni shauri yako, huo ni ujinga wako. Mimi najua madamu umesomeshwa. La, Mwenyezi Mungu hakupi mtihani, yani hakufanyii mtihani ila katika jambo ambalo kwamba wewe umelielewa vizuri. Sasa testi. Ujue ni testi. Wewe una nguvu, ushaambiwa na mitume. Hiyo nguvu yako ndiyo testi, mtihani Mungu amekupa. Waitumia katika nini? Wasaidia wenzako, wanyanyasa wenzako, ni msaada au ni tatizo? Watu wa kutegemea au watu wa kuogopa? Maana mwenye nguvu ni moja katika mawili, kwamba kila mmoja baba yule, jaribu mguse, jaribu mtaje, uangalie. Lakini mwingine yule ndio jamaa bwana, wewe nenda, una shida yoyote, atafanya nini? Atakusaidia, na kama hawezi atakupa njia namna gani utaweza kusaidika. Wote wana nguvu, lakini angalia, na wote kwenye nguvu yao imekuwa ile nguvu yao ni mtihani, watakuwa wako kwenye mtihani katika ile ile nguvu. Na wewe udhaifu, dhaifu, muoga, ni mtihani katika waogopa kitu gani? Mimi naogopa maasi, mimi naogopa kumwendea Mungu kinyume, mimi naogopa. Ona ule uoga pia. Je, waogopa Mungu au waogopa sio kwa Mungu? Mtihani. Mali, mtihani katika mali yako. Umaskini, mtihani katika umaskini wako. Kwa hiyo sisi kila movement yetu Mwenyezi Mungu amejalia ni mtihani namna gani. Je, tutafanya ala wifqi manhajillah, kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa namna tutakavyo sisi? Yule ambaye kwamba atakuwa ni mundhabit, atajicontrol, aweze afuate zile rules, zile sharia kwa namna zitakavyo, tutamwambia wewe ndio utakayekufaulu. Na yule atakayekujiendea vile atakavyo yeye, ajipangie majibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alquwa lillah, nguvu, kutaka nguvu au kuwa na nguvu kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah bin Yazid Al-Khutaimi Al-Ansari radhiyallahu anhu, iliyoko katika Sunan Tirmidhi, atuambia katika dua zake alikiomba akisema, Allahumma ma razaktani mimma uhibbu, e Mola, katika kile ulioniruzuku chochote ambacho kwamba mimi nakipenda, faj'alhu quwwatan li, kijalie hicho kitu kiwe ni msaada, ni nguvu kwangu mimi, iwe ni energy kwangu mimi katika kufanyia jambo gani? Fima tuhibbu, nipe nguvu katika kile kile nikipendacho mimi, nataka uniwezeshe, unipe nguvu katika hicho nikipendacho, ili kiweze kunisaidia kukifanya kile ukipendacho wewe. Nguvu yoyote ikiwa ile nguvu hutoitumia katika kufanya akipendacho Mwenyezi Mungu, usiite nguvu hiyo. Huo ndio udhaifu. Na al-Imam Ahmad bin Hanbal alituambia siku zote, alikimwambia mtoto wake Abdallah, e mwanangu, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubakishie kile upendacho, wewe una vitu wavipenda, wewe una vitu wavifurahia, wataka vibaki kwako wewe, fadum ala ma yuhib, dumu kwa anachopenda yeye Mwenyezi Mungu. Angalia Mungu apenda nini kwako wewe, bakia siku zote hivyo hivyo. Hichi madamu Mungu akipenda, mimi sikiachi tena, na Mungu atakubakishia kile upendacho. Wewe unataka Mungu akubakishie upendacho, na wewe dumu, yani bakia siku zote kwa hali ile anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe. Ukibakia kwa hali hiyo, Na Mungu atakubakishia kile ukipendacho wewe. Allahumma ma zawaita anni mimma uhib faj'alhu faraghan li fima tuhib, na kile ambacho kwamba wewe umenikundia, umeniondoshea, yani hukuniruzuku, hukunipa katika ninachokipenda, kijalie ni faraghan li fima tuhib, ndio nafasi yangu sasa ya kuitumia kwa upendacho wewe. Saa ingine mwanadamu akitoelewa lengo na makusudio ya atakiwa aishi vipi, henda akakwambia time fulani mimi sijui hata nifanye nini, sina la kufanya. Kwani wewe umeletwa hapa ukose la kufanya? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Abdullah bin Abbas miaka 7, turjumanul Quran, wenzake amwambia ala talab maana, twende kacheze. Mtoto hakatazi kucheza, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambiaje? Laibhu sab'an, cheza naye miaka 7, wewe cheza naye miaka 7, wewe kuanzia umzae mtoto mpaka afike miaka 7, wewe mtoto achana mambo, sijui ataka kumfundisha nini, ataka kumfundisha nini, ataka kumfundisha nini. Huu ni time, cheza naye. Ndio leo utaona miskini kuna wazee hawakucheza ujanani, sasa ucheza uzeeni. Poleni. System na program ya Uislamu ni mtoto mdogo acheze, sio apelekwe sijui kindergarten, sijui wapi wapi. Hata akipelekwa madrasa hupelekwa kucheza, hapelekwi kusoma. Leo vijana miaka 2 husomeshwa. Mwate sasa akiwa mkubwa sasa aanze kucheza sasa hapo. Hakucheza udogoni. Sasa Abdullah bin Abbas wenzake amwambia twende tukacheze, awaambia la, lam ukhlaq li al'ab, mimi sikuumbwa kucheza. Kamwambia lakini sisi watoto tutacheza. Kamwambia Mwenyezi Mungu asema mtoto mdogo, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyinyi mfikirie mmeumbwa tu abath, hakuna kazi hivi. Bado ni mdogo, lakini afahamu malengo. Alitaka kuwapa picha wenzake kwamba chezeni, lakini sio malengo mlioumbiwa kwamba nyinyi muwe ni wachezaji. Chezeni, lakini elewani kwamba nyinyi hamuchezi kwamba nyinyi mumeumbwa ni wachezaji, mwacheza kwamba mko kwenye umri wa kucheza. Lakini leo tujiulize, kwambia unajua zamani ilikuwa football bwana, hebu mwazitaje zile za kwenye TV zile PlayStation, kumbe mtu mzima njoo kupiga mabao kidogo hapa. Haula wala quwwata illa billah la. Sasa wewe mtu mzima bado uko na PlayStation na PSP sijui ndo nini hizo, na wengine wakikosa kwenye hapo utamwona mtu anaye ameshika simu, waona fanya la maana, kumbe ana nini yule miskini. La haula wala quwwata illa billah. Nini? Kukosa mwelekeo, kukosa malengo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuomba Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe kuna kitu chochote umeniruzuku, basi kijalie hicho kitu kitakuwa ni energy kwangu mimi kufanyia nikipendacho, na kama kuna kitu hukunipa, jalia ule wakati ambao kwamba mimi hukunipa kitu nitautumia katika wewe upendao. Nguvu. Nguvu ina maana nini? Alquwa. Nguvu ni kilma kipana sana. Kuna watu nguvu yao ni pesa zao, kuna watu nguvu yao ni cheo chao cha kiserikali, kuna watu nguvu yao ni cheo cha kifamilia, kuna watu nguvu yao ni uzuri wao, kuna watu nguvu yao ni elimu yao. Yaani nguvu ni maana panufu sana. Watu nguvu yao ni ulimi wao, watu nguvu yao ni fikra yao, watu nguvu yao ni adhalat, ni bodi yao. Sasa hizi zote zatakiwa zitegemezwe kwenye nguvu ya hakika.
Nao ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwenye akili ni yule ambaye kwamba akiona hii nguvu akumbuka kwamba kuna nguvu yeye ahitajia zaidi nguvu hiyo kuwa nayo, na ukiwa nayo nguvu hiyo huhitaji tena nguvu nyingine, nao ni nguvu ya al-i'tizazu billah, kujiproud kwamba wewe uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwanadamu anaposema kwamba mimi nakubali kwamba anna alquwwata lillah, nguvu ya uhakika iko kwa Mungu, haiko kwa hawa walionizunguka, haiko kwa hawa wanaonisikiliza, haiko kwa hawa wanaonivoti, haiko kwa hawa wanayokubali. Mimi muhimu nikubaliwe na yeye. Ukikubaliwa na yeye khalas, hakuna yoyote atakaye kukukataa na hakuna yoyote atakaye kuwa kinyume na wewe. Labda tutoe mifano miwili mitatu, kwa sababu na wakati umekwenda, tuone namna gani wakati alipotawala Hajjaj bin Yusuf Athaqafi. Hajjaj bin Yusuf huyu ni kutoka Iraki. Huyu alitawala akawa ni kiongozi wa Waislamu, lakini huyu bwana alikuwa hatari sana kwa wanadamu. Hatujui ni manake, kwanza ilikuwa kuua kwake ni jambo jepesi sana. Aweza kukaa kama hivi msikitini hivi, amekuja kuswali Juma akasema ara thimara kad ainaat, naona maembe yameiva. Maembe yakiiva yatakiwa kufanya nini? Katu. Hayo maembe si maembe, ni vichwa. Yaani hutamani tu kumwaga mwaga damu yeye. Kule kumwaga damu kwake ndio raha, na hataki mtu aibuke na jambo. Yaani wakati wa huyu Hajjaj bin Yusuf, ati sikiwe kuna mtu fulani mashallah, wewe siku hizi watu wote umtaja yeye, watu wote kila umsikiao. Mathalan hivi sasa si utasikia mathalan kwenye komedia kuna sijui fulani. Yani wallahi binadamu tumekosa thamani. Yani mtu pia huwa ni mheshimiwa, pengine utasikia fulani humjui bwana, huyo ndo mkimbiaji mkubwa. Sasa mtu kukimbia ndo kuna maana yake nini? Hebu niambie natija kwa mtu kukimbia sana. Yaani hoyo aweza kukaa kwa jamii akaweza kuwapa picha ya maisha kwa kitu gani? Au ni mtu mpiga mtu ngumi akimwangusha hapo hapo? Yaani kuna vitu sisi tuvitukua tukavifanya ni venye thamani, lakini ukiangalia kitu chenyewe kwa mwanadamu chaweza kumpa msukumo gani, chaweza kumpa mafundisho gani katika maisha yake aelewe. Ndio mimi husema kweli, wallahi sisi wanadamu saa nyingine mtu hujihesabu yeye ana akili na kweli hana akili. Yaani nyinyi mtiwe kwenye halaba. Halaba mnahitaji ile sehemu ya kupigania, ha? Ring. Kisha mkiulizwa nyinyi mwapigania nini, usema sisi tupigania ukanda. Sawa? Wapigania ukanda wamevaa chupi. Si angalau mngevaa suruale? Sasa wewe fikiria, hawa ndio wapigania ukanda na wenyewe kupigania ukanda wote wamevaa nini? Sasa chupi uvaliwa na ukanda? Sasa angalau vaeni suruale, museme suruale zenu hazina nini? Ukanda. Sasa mwapigania. Kisha hati hawa ndio wenye akili. Sasa huyu Hajjaj ilikuwa hakubali mtu namna hii, tammaliza. Na haangalii upande gani wewe. Hata kwenye dini hufai kuwa top. Yaani wewe usiwe top. Top one yeye kwake ni tatizo kubwa. Sasa alibahatika Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, huyu ni mwanachuoni mkubwa katika tabiina. Yani huyu Sayyidina Al-Hasan Al-Basri ni mmoja alisoma kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu mkubwa na akisomesha watu, akibainishia watu haki. Hajaji akasikia bwana kwamba watu huenda sana kusoma kwa Hasan al-Basri, na huyu bwana ukaenda darasani kwake hutoboa, huzungumza kweli. Jambo lafaa kwa Mwenyezi Mungu atalizungumza, jambo halifai yeye hakuzungumzi wewe, lakini atasema jambo hili ni haramu, haifai mtu kufanya na haifai mtu kuwa karibu na mtu anayefanya jambo kama hili. Hajaji huyo akasema, huyu bwana sasa anaingilia mambo yangu. Wajua tena afanyao makosa siku zote, kukitajwa lile kosa wanaotajwa yeye. Ajabu hapa hivi tukisema ukiswali hakuna sema ni mimi nitajua nimeswali, lakini ukitoja jambo baya, haswa ikija wakati na watu hukutaja na mmoja akataja, wasema na fulani pia unitaja mimi. Kwani wewe ametaja kosa, ametaja lakini amejuaje kama mimi na hayo? Ni wewe uko kwenye hilo kosa, lakini yeye hakukutaja wewe, yeye amelitaja lile kosa. Jitoe kwenye kosa utakuwemo, lakini hataki yeye atajwe, yeye hakutajwa, lakini hataki tutajwe kosa fulani kwa sababu yeye uko ndani ya lile kosa fulani. Sasa sisi tutaamrishana vipi mema na kukatazana mabaya? Mimi sijui kama wewe uko, mimi sijui kama wewe wadhulumu, mimi sijui kama wewe wanyanyasa. Mimi nimesema unyanyasaji, mimi nimesema ubaya wa kudhulumu, lakini wewe kumbe uko kwenye kudhulumu. Jitoe basi, utakuwa si wewe. Hajjaj bin Yusuf akataka kumjua huyo nani huyo Hasan al-Basri. Akaingia kwenye, akaenda akaambia, bwana wewe husiwe na haja kutaka kumjua ni nani, yeye time fulani huwa na darasa mahala fulani. Akaenda akiingia, akaona vile watu walivyokaa kwa khushui wanavyomsikiliza. Alisimama kwa hasira sana, akaambia, yani nyinyi hamuna akili, mmekaa mbele ya huyu mwamsikiliza tap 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 tap, kinena maneno maneno, hakuna hata mmoja anayesimama. Akamrudi akamwambia, we kama nani wazungumza mazungumzo kama hayo? We kama nani? Nani aliyokuweka kuendelesha madarasa kama hayo? Lakini mimi nala kiapo, nitawaonesha nitakachokumfanya. Nitawanishwa adabu yake, nitawanisha damu yake, ngojeni atanitambua mimi. Akaamrisha aletwe mahala fulani, na akaamrisha mtindaji akae na upanga na fumo lile mkuki, akamwambia kaa kabisa, akija nataka umchinje mbele ya macho yangu. Akaitwa, akaja kufuatiwa, bwana waitwa na Hajjaj bin Yusuf. Kaja, akiingia mlangoni, Hajjaj amekaa pale mbele, al-Imam Hasan al-Basri akatetemesha midomo. Sasa watu wamekaa wajua leo ni siku ya kuuliwa al-Imam al-Hasan al-Basri. Kisha akawayuaja kwa Hajjaj bin Yusuf, lakini hatetemi, hababaiki, na ajua enda kwa Hajjaji wa kawaida harudi. Hakuna kuitwa kwa Hajjaji ukajua utatoka na bahasha. Utatoka mwili mbali na kitwa mbali. Al-Imam al-Hasan al-Basri tena, angalia Hajjaji alivyokuwa akidhalilisha watu, akimweka mtu wa upanga ameushika namna hii, yaani ukiingia we uone ule upanga uwe khalas. Wajua afadhali uambiwe ndao kuuawa, lakini huoni kile kitakachokukuua. Lakini wewe ndao mtu kutukuzie twende kwa kate kichwa namna hii, wewe hufa kabla huyafika wakati wa kufa. Hajjaj baada ya Imam Hasan al-Basri kusoma ile dua, aonekana Hajjaji kijasho chembamba cha mtoka yeye. Akainuka Hajjaji kwenye kiti chake, marhaban ya Imam, fadhal huna, ndo kae hapa. Watu wakashtuka, huyu amemwita kumuua, amemwita kumweka. Akaagizia maladha wa taba, mleteni juisi. Juisi gani wapenda? Mleteni matunda, iko nyama choma, mleteni. Watu wakashtuka, hakujawahi aite mtu kumuua Kisha ampe hata maji ya kisima, hata maji ya Zamzam. Huyu leo upewa maladha wa taba, kila kizuri. Akasema, akamwambia ya Aba Said, manake nickname yake alikiitwa Aba Said. Ya Aba Said, akamwambia labbaik, na masala katika dini nitakukuuliza, ndio maana kukuita. Akamwambia uliza. Watu wakashangaa, Hajaji huyu haulizi chochote katika dini, haulizi, hajui kitu cha kuuliza, ilikuwaje leo? Akamuuliza bwana, akamjibu, akaagizia mafuta mazuri yale ya ghali afungiwe apewe kama zawadi. Jamaa alipotoka Imam al-Hasan al-Basri wakamfuata, akamwambia bwana, sisi tumeshangaa, yule amekuita ataka kukuua, lakini mbona wewe ulipoingia imekuwa mapokezi ni mingine? Mbona wewe ulipoingia ulikuwa ukitetemesha midomo yako hii, ulikuwa ukitetemesha nini? Asema mimi nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu, nikimwambia maneno haya Mwenyezi Mungu, ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, e mwenye kutawalia neema yangu, yani mwenye kunisimamia mambo yangu, na ndio tegemeo langu mimi wakati wa shida, manake ni wewe tu Mwenyezi Mungu. Ij'al naqmatahu, jalia ile punishment yake, bardan wa salaman alayya, iwe ni baridi na salama juu yangu mimi, kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Basi mimi nilimwambia Mungu hivyo tu. Sema subhanallah, angalia mtegemeo Mungu. Imegeuka Hajaji utakuwa na jasho kwa kumuona Hasan al-Basri. Badala Hasan al-Basri alikuwa atokwe na jasho, wewe utakao mwambia mlete nimuoneshe. Yaani kama jaji akuulize, bosi wataka hukumu gani? Subhanallah. Nini siri? Mategemezi yake ya al-Imam al-Hasan al-Basri ilikuwa kwa nani? Alipomtegemea Allah na kuwa hakuna kitu iliko chenye kinachojidai chochote kina nguvu, ikiwa ile nguvu ile hakuitukua kutoka kwa Allah, ila hudhalilika mbele ya kile chenye nguvu ambacho kwamba kimetegemea nguvu ya Mwenyezi Mungu. Na ilianza kwenye vita Ghazwat Hunain, wakati maswahaba kila mmoja wamesambaratika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda chini ya mti, walipata tabu katika Ghazwat Hunain, akachukua upanga akauweka juu ya mti hivi, akategemea mti hivi kulala. Kuna bwana mmoja akiitwa Da'thur. Huyu Da'thur ilikuwa ni leader, ni kiongozi katika kabila lake. Akaja akamuona Mtume swalla sallam amelala, akasema hewa, kazi nyepesi, atutafuta nafasi ya kumuua Muhammad amelala, upanga ule, mimi shika upanga basi nifanye nini, malize yeye mara moja. Da'thur akanyata, akaja taratibu mpaka mahala kwenye ule mti, akachukua ule upanga akautoa. Ile kuutoa, Mtume swalla sallam akashtuka. Kushtuka Da'thur sasa akaona kwamba kawaida mimi na silaha, wewe uko chini, khalas, hakuna option yoyote, huna alternative yoyote ila wewe kusalimu amri. Akamuuliza, man yamna'uka minni ya Muhammad, niambie sasa, ni nani anaweza kukataza mimi nisikuue? Yuko? Atatokea? Kwa sababu anajiona wako mahala wao wawili tu, masahaba hawako. Kwa kuwa Da'thur ajua kwamba mwenye silaha ndiye mwenye nini, nguvu. Lakini sikiliza ukweli wa mambo, Na mimi na wewe twamwamini huyo ambaye kwamba amekuja na hili suluhisho. Kwa nini na sisi tuwe tutegemea mahala pengine? Kwa nini sisi tubabaishwe na nguvu ambazo kwamba sizo za uhakika? Man yamnauka minni ya Muhammad? Qala Allah. Aliposema kilima kama hichi, Da'thur fartadda faraisahu, fartaada faraisahu, akatetemeka mwili mzima mpaka upanga ukamwanguka, lakini Allah yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema nilisikia kama shoti imenipiga namna hiyo, yatetema namna hiyo. Ha, wewe hujapigwa ngumi, hujashikwa kilma, lakini ile nguvu alokuwa akielezewa, nguvu ambayo kwamba yaweza kunizuilia mimi ni nguvu ya uhakika. Ikiwa nguvu ya jina lake tu ni namna hiyo, je, nguvu yake mwenyewe itakuwa vipi? Jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatu. Na mimi na wewe, wallah, hakuna mahala popote ambako kwamba wapaona hapa mimi nimeshindwa, ukasema man yamnauka minni, nani atakuweza? Ukasema Allah, ila patafunguka. Mtume swalla sallam akauokota ule upanga, huu bwana bado yatetema. Mtume swalla sallam akamuuliza, waman yamnauka minni ya Da'thur? Ule mwanzo akashtuka, umenijuaje kama mimi ni Da'thur? Hatujawahi kupambana mimi na yeye. Lakini hana jibu. Akamwambia kun khaira akhidhi, kama unataka kunilipa nilipa malipo bora, usinifanyie kama mimi nilivyokuwa nataka kufanya wewe. Mtume swalla sallam akamwambia nenda zako. Da'thur akamwambia waniruhusu atakaye kukataa katika dini yangu, kukataa kusilimu ni muue? Maanake Da'thur ni mtu alikuwa asikizwa. Si kuna watu hapa mathalan hapa Kitui kuna mtu akisema sauti yake yasikilizwa, lao akisema jamani ni hii kadhaa kadhaa, watu watamsikiliza. Da'thuri ni hivyo, sema silimu, lazima usilimu. Mtume akamwambia la, apendaye kusilimu muate asilimu, asotaka kusilimu usimfanye jambo. Shahidi katika hichi kisa, angalia, huyo aliona kwamba nguvu, power, uwezo ni kwa mwenye silaha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuonesha kwamba la, nguvu ni kwa mwenye kuitegemea nguvu. Na siku zote hata masala ya kawaida, wale ambao kwamba waishi sehemu watumie umeme mwingi, lazima wawe transformer yao ina nini, transformer yao iwe kubwa. Mwambia bwana, hapa lazima tuweke transformer kubwa kwa sababu tunataka moto mkubwa, na wewe wataka nguvu kubwa. Innal izzata lillah. Hakuna nguvu ya uhakika utakao kuichuma kama nguvu itakao kutoka kwa nani? Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuepushe kila la shari. Ujumbe wangu ndugu zangu, mimi na wewe, nguvu gani twaitegemea? Lazima tuna nguvu twaitegemea, lazima mfanye kazi, nguvu niitegemea. Mimi naona hakuna kama bosi. La, muheshimu bosi, lakini usimtegemee bosi. Ni kijana ona mimi bila wazazi, waheshimu wazazi, lakini bila Allah. Kuwa mategemezi yako muhimu ni Mwenyezi Mungu, upate radhi yako. Siwe na hamu fulani ya kuridhikie, wala fulani ndo atakayekusaidia, wala fulani ndo atakayekusapoti. Man kana Allah ma'ahu faman alayhi, alompata Mungu hajakosa kitu, na asompata Mungu hakupata kitu. Chukua kaida hii, ukiwa na Mungu kila kitu kitakuwa na wewe, na ukimkosa Mungu hujapata kitu chochote. Huja hata ukawa na jeshi ulimwengu mzima, ikiwa Mungu yuko kinyume chako, wallahi umekosa kila kitu. Na ikiwa Mungu uko pamoja na wewe, umepata kila kitu, hata kama huna mlinzi, hata bakora kama huna. Kwa hiyo ni vipi sisi nastamid alquwwata min Allah, tutachuma nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima mwanzo tuelewe kwamba hakuna mwenye nguvu ya hakika ila ni yeye. Wajua huwezi kutukua umeme mahala ila mwanzo ujue hapa kuna umeme. Sasa wewe mwanzo kubali nguvu ya swai iko kwa Mwenyezi Mungu. Sasa vipi nitaichuma? Ukisha kuichuma, angalia raha yake. Utasikia mtu alikuwa kwenye serikali miaka kadhaa akiritaya, kisha kukwambia, ukimuuliza bwana, hebu tupe Tupe natija za mambo yote mazuri uliyopata kwa serikali. Atakuelezea mfano, atakuelezea akiwa mkweli, kisha mueleze upande wa pili, jambo gani wewe umeona umefeli wakati ukitumikia serikali? Mwambie bwana, kitu nilofeli ni kimoja tu, watoto sinao. Vipi wewe umewasomesha? Nimewasomesha, lakini kila mtoto hata hanitambui tena mimi. Yeye amekuwa na familia yake kama mimi siye babake, kwa sababu yeye ameitumikia serikali sana, hakutumikia familia yake. Sasa ile familia haijui kama babetu ametutumikia sisi, yeye ajua baba ametumikia nini? Serikali. Lakini hakuna alomtumikia Mungu akaja akasema upande fulani mimi nimefeli. Kwa sababu kwa Mungu hakuna kufeli. Kwa sababu ukimtumikia Mungu utamtumikia Mungu katika kila nyanja. Sisi tumesema wewe kama nani? Baba, utamtumikia Mungu kwa kuwalea watoto wako vizuri. Wewe kama nani? Mume, utamtumikia Mungu kwa kumsimamia mke wako vizuri. Wewe kama nani? Kama mtoto utamtumikia Mungu kwa kuangalia wazazi wako vizuri. Wewe kama nani? Kama jirani utamtumikia Mungu kwa kuangalia majirani yako vizuri. Kwa hiyo kila nyanja wewe, kwa sababu wamtegemea Mungu, ni mtumishi wa Mungu, umezikamilisha zile nyanja zote. Kwa hiyo kila mmoja angalie. Na Ramadhani hii vipi utaitumikia Ramadhani hii? Ramadhani tu wewe itumikia kiasi gani? Kisha jiulize swala la pili, na Ramadhani ya kutumikia wewe kiasi gani? Hivi wewe kweli uitumikie Ramadhani na Ramadhani sikutumikie wewe? Ramadhani ni mwezi umewekwa, kuna zawadi za gawanywa za Mungu, lakini je, wewe ushazipata hizo? Ushaionda test ya Ramadhani? Au wewe sikia test ya njaa tu, test ya kufuturu na tende kubwa na ndogo? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.